Kama kawa kama das naondoka kama DJ Mark. Mimi naitwa Rama Handani Finest mjini sina shamba. Niko na ndugu yangu Mwayombo Mpekeo, na hapa tunayazungumza yale ya kimichezo ambayo yamejiri kunako maeneo hayo, hususan ni kocha wa Simba na kikosi chake jinsi ambavyo anakinoa na mechi yao moja ya kirafiki ni international friend match dhidi ya Al Hilal Omdurman ilikuwaje, lakini pia falsafa zake na kikosi uwanda mpana aliokuwa nao anaweza kufikisha Simba Sports nchi ya ahadi. Ninaye hapa Mwayombo Mpokeo. Kaka kwema?
Mimi niko poa tu, sijui wewe.
Bana, mimi niko vizuri pia, namshukuru Mungu.
Handeni finest.
Mjini sina shamba.
Yani watu majiita finest finest kila kona. Waandishi wengi saizi nimeona mmeshachukua huo mfumo.
Si hata wewe umejiita Mpekeo, si bora hata ya sisi tumeweka na kizungu, wewe umechukua la nyumbani kabisa.
Mpekeo. Mpekeo manake kupekecha.
Umeona kazi hiyo, uimbombo na ulimbi.
Yes.
Paka moto unawaka.
Naam.
Kaka, tuanzie hapa. Jana Simba Sports alicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman, mechi ambayo ilikuwa ni Indo, lakini matokeo yanaweza katupa mwanga kutokana pia na namna ambavyo tunaifahamu Al Hilal Omdurman na Simba ikiwa chini ya Pantev.
Yes, niliona pia kuna mapungufu ambayo mwalimu wa Simba Dimitri Pantev kuna kazi anatakiwa afanye ili vijana wake wawe bora zaidi, hasa kwenye ile eneo la kuzuia na eneo la katikati ya uwanja. Kwa sababu ukiangalia jana katika ule mchezo kuna lile goli ambalo waliruhusu kikosi hiki cha Simba, ama lile goli ambalo Simba waliruhusu jana, unaweza kusema yalikuwa ni makosa ya kiulinzi katika ile eneo la katikati ya uwanja. Kwa sababu mpira alikuwa nao Neo Maema, akawa anamtafuta Kibu Dennis ambaye alikuwa katikati ya uwanja na mwenzake Awesu Awesu. Awesu Awesu alishindwa kucontrol ule mpira. Kwa mchezaji ambaye anacheza klabu kubwa kama Simba, hutaki kufanya makosa kama yale. Alishindwa kucontrol ule mpira, maana pasi ilikuwa inakuja kwake, lakini akawa anasubiri mpira ufike. Unapocheza na mchezaji mkubwa na kuadhibu. Kwa nini? Koulibaly alionyesha yeye ni mchezaji mkubwa. Adama Koulibaly yule mchezaji wa kikosi cha Al Hilal alikuwa yeye ni mchezaji mkubwa. Kwa sababu gani? Alimhesabia, alimuona Awesu anausubiri mpira. Akatoka huko alikotoka, akafika kwenye mpira wa kwanza yeye, akawafunga tela, piga chenga wote mpaka golikipa anaenda kuweka mpira nyavuni. Wakati huo Rushine De Reuck alikuwa mbali sana lile eneo. Kuna walinzi walikuwa mbele yake, lakini Rushine ndo alikuwa mtu wa kwanza tena kwenda kumzuia Koulibaly asifunge mpira nyavuni, asiweke mpira nyavuni, lakini ndo hivyo. Wakati yeye anatandika leli chini, Koulibaly anaweka mpira upande wake wa kushoto, ina maana mpira unaenda nyavuni moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri mwalimu pia anatakiwa alifanyie kazi kwenye kuzuia, na najua ameona, kwa sababu football ndio ilivyo. Unaiangalia timu yako, unajua bwana hapa imekosea ama hapa kuna makosa, unafanikiwa na mwisho wa siku timu inafanya vizuri. Kwa hiyo to me naamini mchezo wa kirafiki wa jana dhidi ya Al Hilal umekuwa na faida kubwa. Yaani ukicheza na timu kama Al Hilal mechi ya kirafiki ni nafuu, ni maandalizi mazuri kuliko kucheza na Fountain Gate ama kucheza na Namungo.
Ndio.
Yes, kwa sababu ile ni timu kubwa, ni yenye ina wachezaji wakubwa.
Kwa hivyo yeah?
Yaani Simba kucheza na Al Hilal, umeona? Ni nafuu, ni maandalizi mazuri zaidi kuliko kucheza na ndugu zako Fountain Gate, kuliko kucheza na ndugu zako kina hapo kwa Tina.
Na TRA United sijui.
Sitaki ugomvi na Tina, sitaki ugomvi na Tina. Tina ndugu yangu, Tina ndugu yangu, kuliko kucheza na Namungo, kuliko kucheza na Fountain Gate. Yes.
Sawa. Katika mchezo huo niliona baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka wakimposti Rushine De Reuck kwa maana ya kwamba namna ambavyo alikuwa akisave safu ya ulinzi ya Simba Sports. Tumzungumzie kidogo, ni kweli huyu si tapeli kama ambavyo anavyozungumza Gharib Mzinga?
Unajua Rushine De Reuck tangu mechi yake ya kwanza amecheza, mimi niliandika kwenye mtandao kwamba ndio usajili bora zaidi Simba msimu huu. Niliandika, nilikuwa sibahatishi. Haiwezekani mchezaji akachukua tuzo ya mlinzi bora ligi kuu ya Afrika Kusini, mchezaji akacheza kwenye kikosi cha Mamelodi akaja Tanzania akafeli. Hiyo ni ngumu sana.
Ndio.
Yaani yule mimi nilipomjua Mamelodi anacheza staili tofauti na Simba. Yaani nilikuwa najiuliza atakuja kucheza namba ngapi? Sijai kujua kama yule anaweza kumaliza kama mlinzi wa mwisho. Kwa sababu Mamelodi hajawahi kuwa mlinzi wa mwisho.
Ndio.
Amecheza na Lansipento, amecheza na Musa Lebusa. Wale ndio walikuwa wanamaliza pale. Umeona?
Ndio.
Lakini yeye alikuwa anacheza kama namba 4, na ukicheza namba 4 manake wewe sasa inabidi uingie uvunguni. Kata sana, unakuwa unacheza unakimbia tu muda wote, unaingia uvunguni, unafanya kazi chafu. Lakini amekuja Simba, amepewa majukumu ya kuwa mtu wa mwisho yeye, anatuma watu sasa. Ana utulivu mkubwa sana. Ni bingwa kufanya tackling. Alifanya tackling ya maana sana kama unakumbuka mechi na Yanga ndani ya box.
Nakumbuka.
Alikuwa ni Prince Dube yule anaenda kumsalimia golikipa.
Yes, yes.
Akaingia uvunguni akauchukua.
Akafanya tackling ya maana kule Gaborone, mechi ya Gaborone United. Mshambuliaji Gaborone anataka kupiga 1v1 na golikipa, akaingia uvunguni ndani ya penalty box akachukua mpira. Jana amefanya tukio kama hilo hilo. Amemzuia tena Adama Coulibaly. Yaani ile 1v1 ameingia uvunguni, amechukua mali.
Ndio. Kachukua mali.
Adama alikuwa anaenda kumsalimia tena golikipa yule bwana mdogo anaitwa Erasto, yes, Laurent Erasto kama sikosei, wa kikosi hiki cha Simba.
Ndio.
Lakini mwanaume akachukua mpira ndani ya penalty box, anachukua mpira na anaondoka. Eh bana, ule ni usajili bora sana kwa Simba. Simba anatakiwa muombee asipate majeraha, kwa sababu akipata majeraha akakaa nje kwa muda tu, mimi naamini litakuwa ni tatizo kwa upande wa Simba. Na kwa upande wangu bado sijaona kama kuna mtu amepatikana sahihi wa kucheza naye. Labda wazidi kuzoeana tuone, kwa sababu pacha yake saizi ya uhakika ni yeye na Chamo Karabu. Yes, nafikiri Chamo ana uzito fulani hivi.
Yes, yes.
Yes. Kama mwalimu anaweza akamfanyisha mazoezi akaongeza umakini kidogo, basi itakuwa ni pacha nzuri sana. Lakini hadi wakati huu Simba kwenye eneo la ulinzi hawana shaka wala tatizo lolote lile.
Kutokana na maingizo mapya ambayo mengi yameingizwa, tuzungumzie pia falsafa za mwalimu kwa maana ya Pantev Dimitar, jinsi ambavyo yeye anaamini na kikosi alichokuwa nacho. Unadhani kinatosha direct kwamba anaweza kuitengeneza Simba ikawa imara moja kwa moja, ikawa tishio kwenye ligi ya ndani pamoja na mashindano ya kimataifa kwa ujumla?
Kwanza Simba wameboresha timu. Simba hii ya msimu huu imeongezeka ubora, ni tofauti na ile ya msimu uliopita. Yaani imeongezeka ubora, imepanda kidogo, imekuwa ni tofauti na ya msimu uliopita. Kwa sababu kuna wachezaji wamewaongeza wengi kwenye kikosi chao Simba wakati huu. Ukiangalia kwenye kikosi cha Simba kuna watu wamewaleta, umeona wamefanya sajili mpya. Watu kama kina Alassane Kante eneo la katikati ya uwanja, mtu kama yule Nabi Kamara anacheza kushoto, anacheza katikati ya uwanja, mtu kama Morris Abraham ameleta kitu kipya kwenye timu yao.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kuna maboresho mazuri ameyafanya, mtu kama Jonathan Sowah, yes, amekuja kwenye timu, mtu kama Selemani Mwalimu. Ukiangalia wale wachezaji wote unaona kabisa unampa maumivu ya kichwa mwalimu. Yaani mwalimu lazima atakuwa anajiuliza, nitamtumia nani nimwache nani? Timu inatakiwa kuwa hivyo. Yaani ni utulivu tu, watengeneze muunganiko tu wa kueleweka. Simba wana timu nzuri msimu huu. Yes.
Tumzungumzie shida ama urahisi atakaopata Dimitar Pantev kwa upande wa eneo la ushambuliaji. Yupo Jonathan Sowah, yupo Selemani Mwalimu Gomez, lakini pia hapo hapo yuko Steven Desse Mukwala.
Ya, mimi sioni kama kuna shida sana kwa sababu mwalimu anaweza kaopti kutumia washambuliaji wawili bado ikampa faida. Anaweza kaamua bana, naanza na Mukwala, naanza na Soa, italipa. Naanza na Mwalimu, naanza na Soa, italipa. Naanza na Mukwala, naanza na Mwalimu, italipa. Kwa sababu wachezaji wote hawa wana uwezo wa kucheza as a team. Japokuwa Soa ana enjoy zaidi kukaa ndani ya boxi, lakini ukimwangalia anapocheza Mukwala anacheza kama second striker, anapenda kucheza hivyo. Huyu mwalimu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mwalimu atakuwa anaangalia tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Naenda kucheza na timu ambayo inafunguka, nataka niwashambulie kwa kasi, unaweka Mukwala uwanjani ama mwalimu.
Mwalimu.
Naenda kucheza na timu ambayo naamini bwana mimi hii sasa inabidi nitengeneze nafasi nifunge. Umeona?
Unamchukua Soa.
Unamweka Soa akasimama pale, alafu bwana wewe tulia. Sisi nafasi zote mipira inakuja kwako. Yote tunalipa. Na mimi nilivyoifuatilia Simba, Simba wana muda mrefu saizi. Mshambuliaji anayefanya vizuri Simba ni yule ambaye anaweza kucheza as a team. Okay. Kwa sababu kama unakumbuka mshambuliaji wa mwisho pase wa kusimama alikuwa ni Kagere, yes.
Kagere ama?
Wengine wote kina Boko kina nani walikuwa wanacheza as a team, kina Mugalu, yani ile anazunguka huko anakimbia huko atapiga pasi pale, atakimbia huko atapiga hapa, atapiga hapa. Wao ndo walishaini. Ukimwangalia Soa hana vile vitu vile vya kusema ni complete striker moja kwa moja atakupa vitu vyote hivyo, lakini ana uwezo wa kucheza as a team. Yes. Lakini ukimwangalia Mukwala, ukimwangalia Selemani Mwalimu, wote hao wana uwezo wa kucheza yani as a team.
Yes. As a team.
Yani wanaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, kucheza kama mshambuliaji. Mfano Mwalimu goli alilofunga Namungo la tatu. Yes. Kwa yule mshambuliaji wa kusimama hawezi kufunga. Alichukua mpira kutoka karibu na eneo la katikati ya uwanja, akakimbia nao, akadribble, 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 akakati chini kidogo kwenye semiseko pale, akapiga upande wa kushoto mpira nyavuni. Kwa hiyo unampata picha kwamba yule ni mshambuliaji ambaye anaweza kusimama na vile vile anaweza kacheza kama kiungo mshambuliaji, yani anageuka yani kutokana na mazingira. Kuna mazingira unatakiwa uwe mshambuliaji pase upo ndani ya box. Unakuwa kiungo, yani unakuwa mshambuliaji pase ndani ya box. Lakini kuna mazingira ukishatoka nje ya penalty box unatakiwa ugeuke kuwa kama kiungo mshambuliaji. Hasa ukimwangalia Mwalimu anaweza kucheza hivyo, Mukwala anaweza kucheza hivyo, hata Soa mwenyewe, japokuwa kuna Mechi nilikuwa namfuatilia, so of course kuna vitu tunafikiri mwalimu atakuwa mwambie pia. Ushindi wa Simba sio ushindi wa kwake yeye, ni wa timu nzima. Kwa kuna maeneo mengine sio anakuwa binafsi.
Kwa ubinafsi aache.
Yani kuna wenzake wamefunguka, sehemu wamekaa kwenye njia pasia pasi. Timu zinazopata mafanikio duniani sasa hizi ni zile zenye wachezaji wengi wanaofunga. Yaani timu haitaki itabirike. Anatakiwa Mpanzu afunge, Mutale afunge, au afunge, So afunge, Mukwala afunge. Hapo ndo mafanikio timu inapata. Kwa sababu mkienda kwenye mechi hamumtegemei bana Soa tu lazima afunge. No. Soka la kisasa limeua huo mpira. Wanakuwa na mshambuliaji mmoja ambaye wanaamini huyu akipata nafasi mbili anafunga.
Anafunga.
Yes, lakini timu nzima inafunga. Sawa? Mfano unaiangalia Man City sasa hivi bado inajitengeneza kikosi chake. Eneo la attacking Man City sasa hizi ukimtoa Haaland, wachezaji wengine hawafungi. Ndio maana Man City kuna mechi wakikutana na struggle kwa sababu watu wanamweka kwenye pini nani?
Hala.
Haaland. Hao wengine bado hawana ufanisi kwenye kufunga. Na Pep anakitengeneza, maana anatengeneza kikosi chake, anajua kabisa kuna muda itafika timu yangu itarudi kama ilivyokuwa zamani. Huku Sterling anafunga, Haaland anafunga, De Bruyne anafunga, sijui nani anafunga, yani kila mtu ambaye anacheza kwenye ile eneo.
Najua.
Yes. Timu ambayo inakuwa na mfumo huo inakuwa kali sana kaka.
Itoshe kusema kwamba Simba ya Dimitar Pantev ni imerejeshwa ile Simba ya asali na maziwa. Watu wanaitizama Simba huku wanakula popcorn taratibu na furaha zinakuja, zile za watu kukaanga chipsi wao wao, zile tunasema ni hii tunaiona Simba just wow.
Hatuwezi kusema hivyo kwa sababu inatengenezwa bado Simba. Mwaka jana walikuwa mwaka wa kwanza wanaitengeneza timu yao, umeona? Huu ni mwaka wa pili wanazidi kuitengeneza timu yao. Ina maana wanapoitengeneza timu yao kadri siku zinavyozidi kwenda watakuja kujipata. Yes, mi naamini hivyo. Kikubwa ni umoja na ushirikiano. Yes, yani kwenye timu unaweza kuwa na kikosi bora sana kama hamna ushirikiano kwa viongozi na wachezaji na makocha, hamtoboi. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kupata ushirikiano kuanzia nje ya uwanja kwa mashabiki, viongozi, benchi la ufundi na kwenye pichi wachezaji. Ushirikiano utairudisha Simba kwenye ule ubora ambao watu wanautaka wao. Yaani ile inapiga mpira mkubwa, inashinda, watu wanafurahi. Naam.
Neno
Mwayombo hapo hapo. Simba imecheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Lakini taarifa zinaeleza ya kwamba Al Hilal bado wanawatamani Simba na mchezo mwingine unapigwa Jumapili hii tarehe 12. Hii ni huenda kwamba Pantev ameionyesha kwamba Al Hilal huenda ni kipimo sahihi kwa sababu mechi nyingine wanarudiana tarehe 12. Kwako hii umepiga taswira gani? Kwa sababu inaenda kuwa mechi ya pili ya kirafiki kwa Pantev.
Kwanza Simba na Al Hilal ni kama familia eh. Viongozi wa Al Hilal na viongozi wa Simba wana urafiki. Nimekwambia hapo awali, kucheza na Al Hilal kwenye mechi ya kirafiki ni faida kubwa unaipata kwenye mechi hiyo kuliko kucheza na baadhi ya timu za ligi kuu. Nikakutajia Fountain Gate na Mungo. Hizi timu zina wachezaji wa kawaida ambao wao wakikutana na Simba wanakuwa second team. Muda wote plani yao itakuwa ni kuzuia ama wanataka kuionyesha Simba bana sisi ni wakubwa. Lakini unapocheza na timu kama Al Hilal ina mijitu, ina wachezaji wakubwa kama kina Adama Coulibaly na nyota wengine wengi kwenye kikosi chao. Wale ni wachezaji wakubwa ambao target yao na mawazo yao wanaamini wao ni wakubwa, level yao yani tena wao wanaamini ni wakubwa kuliko Simba, kwa sababu ukisema kwenye bajeti, kwenye kununua wachezaji Simba wafikia Al Hilal.
wako mbali.
Yani ukianza kuangalia mchezaji mmoja mmoja wa Al Hilal unaona Al Hilal wananunua wachezaji wengi wa bei kubwa na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo wao wanaamini hivyo, wanaamini bana sisi ni wakubwa. Sasa wale wanampa mechi sahihi, wanampa kipimo sahihi. Mimi naamini marudiano haya ya Jumapili kuna kitu kocha atakiona. Kuna makosa ambayo Simba walikuwa wanayafanya jana, maana Jumapili sasa wanataka wamebadilika, waje na staili mpya ambayo itawafanya wawe na performance bora kwenye huu mchezo wa Jumapili. Kwa hiyo Simba kucheza na Al Hilal siku ya Jumapili kuna tija kubwa sana kwa upande wangu.
Unafikiri mechi ni Al Hilal wameitaka kwa sababu wamepoteza mechi ya kwanza, ama Simba ndo wamewataka Al Hilal? Tunaweza tukatumia kauli ipi sahihi hapa? Kwamba Al Hilal kamhitaji tena Simba kulipiza kisasi ama Simba kamhitaji tena Al Hilal?
Mimi naamini wote wanatakana, kwa sababu hii ni mechi ya kimataifa ya kirafiki. Hizi timu zinaenda kucheza Champions League zote mbili. Yaani isingewezekana watoke tu pap waende kucheza mechi, kwa sababu kuna wachezaji wapo timu ya taifa wanacheza wale, lakini hawa wengine wangekuwa wamekaa karibia wiki mbili tatu hawajacheza mchezo wowote. Kwa hiyo hii mechi mimi naamini timu zote mbili zinatakana, ila Al Hilal itakuwa na utaka zaidi mchezo, wanataka kuifunga Simba.
Anataka na ndio maana amemuita wapi Gymkhana, kwa sababu Al Hilal mazoezi wanafanyia Gymkhana sana. Umeona Simba Bunju uwanja wao wa nyumbani, umeona ni Isamuyo Sasa wale wanawaita bwana njoni Gymkhana, sehemu ambayo sisi tunafanya mazoezi kila siku, nyinyi hamjaja hapa.
Ni kama huu mchezo home and away kwamba tayari Simba alishapiga.
Aggregate ni 2-1, Simba ameshinda kwake. Sasa anaenda Gymkhana kwenye uwanja wa Al Hilal, naye Al Hilal anataka kulipa kisasi kwa kumpasua Simba. Lakini una faida kwa sababu nimeona jana Simba wamemwanzisha golikipa mdogo anaitwa Erasto. Simba kuna bwana mdogo pia anaitwa Ali Mbegu kama sikosei, mlinzi wa kati, na miaka 15 si 16, alicheza pale kwenye safu ya ulinzi. Kwa sababu jana Simba ilikuwa na walinzi watatu pale nyuma. Kulikuwa kuna Rushin, Chamu na yule bwana mdogo Mbegu. Ina maana kuna mmoja alikuwa anacheza juu hapo kama kiungo wa ulinzi jana kwenye ile mechi ya jana. Kwa hiyo inakuwa ina faida. Yaani golikipa kama Erasto kucheza mechi kubwa kama na Al Hilal ni faida, kwa sababu anavyokuwa tu mtoto yoyote anayecheza soka Tanzania ama mtu yoyote anayefuatilia mpira wa Tanzania anapokuwa tu anajua kabisa kwamba bana kuna timu inaitwa Al Hilal. Al Hilal ni timu kubwa Afrika, ina jina kubwa, achana na machafuko yaliyotokea kwenye nchi yao ikayumba kidogo, lakini ile ni timu ya ndoto ya watu wengi kwa sababu ni timu ambayo inalipa pesa nyingi. Sasa unapokutana na timu kama ile, unamjenga mchezaji wako anakuja kuwa mkubwa sana baadaye. Bwana Rama.
Bana kaka Mwembo, nikushukuru kwa wakati huu.
Unyama.